Naitwa Rose Kahema. Mimi namshukuru huyu mama, ameleta maendeleo mazuri ya kututengenezea barabara. Kwa kweli kura zetu tulizopiga tumeshaanza kuona mafanikio yake ni nini. Ameleta maendeleo ambayo hatujaiona. Hakuna rais hata mmoja aliyewahi kutuletea maendeleo kama haya. Tumeona maendeleo yake na tumempenda na tutaendelea kumpenda.
Ilikuwa ni adha kubwa, ilikuwa na shida sana, ilikuwa na makorogesheni mengi sana, na kwa kweli sasa baada ya kujitolea namna hii sisi tumepata furaha kubwa. Kwa kushukuru sana kwamba serikali kweli inatujali sisi wananchi tulioko mbali na tukio hili. Tukio hili kweli linatufurahisha sisi kama wananchi.
Hali haikuwa nzuri kwa ujumla. Tangia tupate uhuru hatujawahi pitiwa na chombo kama cha namna hii. Kwa kweli tumefurahi. Nishukuru kwa jitihada anazozifanya Mheshimiwa Rais akiongozana na viongozi wake, hususan upande wa wabunge na madiwani. Nashukuru kwa jitihada hizi ambazo zinaendelea na halikadhalika mpaka sasa hivi wananchi kwa kweli tumefurahi. Tunakuombea mama huko uliko, Mungu aendelee kukufunga mkanda.
Tunashukuru sana kwa utengenezaji huu wa barabara. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida kusafirisha mazao, hata wamama kwenda kujifungua tulikuwa tunapata shida, lakini saa hizi tunashukuru sana kwa utengenezaji huu wa barabara.
Tedson Njangaje, mwenyekiti wa mtaa wa Ituha. Nimefarijika sana greda kukaa kwa karibia siku 3. Limefanya kazi sehemu zilizokuwa ni kero kwa wananchi ambao mlikuwa hampitiki, imepitika. Shukrani zangu nianze kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Ilomba, ameshinda tangia limeanza greda mpaka siku ya leo. Shukrani za pili kwa mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Uyole, tunasema Mungu ambariki sana. Mwisho, Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi wa jiji la Mbeya kuruhusu greda lije katika maeneo haya. Tunasema hatuna neno la kusema zaidi ya kushukuru.
Na leo tena tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida ambayo wananchi tuliyaomba mtuamini kwamba tutasimamia maendeleo na tutashirikiana kwenye maendeleo. Kwa hiyo hii barabara leo tumekuja kwa ajili ya kuifungua ili wananchi hawa waliomwamini Dr. Samia Suluhu Hassan waweze kupita kwa usalama na waweze kwenda hospitali, shuleni, watoto waweze kufurahia masomo bila kuhangaika na hii barabara. Kabla ya hapo barabara ilikuwa mbaya na saizi tunaendelea nayo kuirekebisha ili iwe katika hali nzuri. Ndugu zangu wananchi wa Ilomba, tumeanza juzi, nafikiri almost week tunapambana na miundombinu. Hivyo muamini kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini na yeye ni kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha yale aliyoahidi na yale mliomwamini kama wananchi anayafanya, na ndio maana anashusha bajeti yake mpaka huku chini kabisa kwa wananchi na pembezoni ya mji, na barabara zinatengenezwa. Yeye ametenga mabilioni ya pesa kwa ajili ya pembezoni ya mji, na ndio maana sisi wasaidizi wake tuko hapa. Ndugu zangu wana Ilomba, ninaomba, ninawasihi, kitu ambacho nimekiona kinatuletea shida kwa upanuzi wa barabara baadaye ni watu kusogea kwenye maeneo ya barabara. Tuhakikishe tunatenga hatua za barabara ili kusudi baadaye usianze kusumbua kwenye miundombinu ya serikali tunapotaka kuipitisha na ukatupa shida ya kuingia aidha we mwenyewe gharama au sisi gharama. Kwa niwaombe sana, ninaomba ushirikiano wenu hasa kwa kumwombea meya wetu wa jiji la Mbeya, mkurugenzi wetu wa jiji la Mbeya, Justice Kijazi, ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi tunahudumiwa ipasavyo. Zaidi zaidi naomba muombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anajua mimi niko hapa kuwahudumia nyie ambao ndio mliomwamini na mkamweka madarakani na kumpa kura za kutosha. Hivyo naomba muombee sana, ili nakiombea chama changu ambacho ndo chenye ilani ya kuhakikisha kinahudumia wananchi mpaka wa vijijini. Ninaomba wananchi muendelee kutuamini na sisi tutaendelea kutenda sawa sana jinsi mlivyotuamini kwenye sanduku la kura.
Mbona kazi zinaendelea, tunapambana na kata ya Ilomba. Kata ya Ilomba ni kubwa sana kama unavyoona. Umetembea nafikiri kilomita ya toka tumeanza juzi tumeshapiga kilomita zaidi ya 8 mpaka sasa. Kwa hiyo kata ya Ilomba ni kubwa, na kwa namna ya pekee nafikiri tunatakiwa tuiangalie kwa macho mawili matatu ili next time turudi tena kwa awamu nyingine tusafishe barabara, kwa sababu hapa nafikiri tumefikia nusu ya barabara zilizoko Ilomba. Kwa hiyo tunaomba nafasi, tutatafuta nafasi nyingine ili tuangalie hii kata ya Ilomba.
Tuimalize kwa sababu barabara zake ni ndefu na zina changamoto nyingi, hazijawahi kufanyiwa kazi muda mrefu. Wananchi wanalalamika kwamba ni tangu uhuru hazijawahi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kata ya Ilomba tutaipambania kwa kadri tutakavyoweza ili ikae vizuri. Na ni washauri tu wakazi wa Ilomba kujitahidi kutunza mazingira, especially barabara. Tunapokata upande wa kulia na kushoto tunaacha sehemu za kupita maji. Kwa hiyo tunawasihi watunze miundombinu, wasiweke nyasi, wasiweke takataka. Mvua zinaponyesha maji yapite kwenye mitaro. Sisi kitaalamu tunaita dichi, kulia na kushoto tunakata kwa ajili ya kupitisha maji, kutunza miundombinu hii ambayo tumeitengeneza. Na si hapa tu, barabara hizi zitaendelea kuboreshwa kwa kadri tunavyoweza ili zipitike kiurahisi kwa muda wote.